Habari njema kwa wananchi ni kurejea kikosini kwa mlinzi wa kushoto wa Dar es Salaam Young Africa, Joyce Lomalisa Mutambala. Lomalisa Mutambala alipata majeraha katika mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Ahly uliopigwa Disemba 2 uwanja wa Benjamin William Mkapa nchini Tanzania, Dar es Salaam. Jana Joyce Lomalisa Mutambala alianza mazoezi mepesi mepesi pale Avic Town na huenda akawa tayari kurejea uwanjani kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Medeama FC utakaopigwa Disemba 20 mwaka huu. Lomalisa amekuwa mchezaji muhimu katika kikosi cha Miguel Gamondi na mara nyingi anapokosekana uwanjani pengo lake huwa linaonekana wazi wazi. Wingbaki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Joyce Lomalisa amepona majeraha yake madogo aliyoyapata kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly na sasa ameanza mazoezi rasmi na timu ya Dar es Salaam Young Africa. Ni wazi katika mchezo uliopita pengo lake lilizibwa na Kibabage, na Kibabage alionyesha kiwango kikubwa kwelikweli kiasi kwamba pengo la Lomalisa Mutambala halikuweza kuonekana kiurahisi, kwani Kibabage aliweza kufanya kazi kwelikweli na kuwafanya wananchi waamini anaweza kuwa mbadala sahihi wa Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini ni wazi toka Joyce Lomalisa Mutambala mkongomani huyu ametua katika viunga vya Dar es Salaam Young Africa, amekuwa ni mmoja wa wachezaji tegemezi na wachezaji vipenzi kutoka kwa mashabiki na hata uongozi pamoja na wachezaji wenzake, kwani ni moja ya wachezaji wanaojituma kwelikweli na anajua kwa nini yupo Tanzania. Hayupo Tanzania kwa lengo la kucheza ngoma, bali kusakata kabumbu na analisakata kwelikweli. Watanzania wamempa jina la waziri wa maji, kwani krosi zake zimekuwa ni krosi zenye matumaini na krosi zinazozalisha mabao katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Joyce Lomalisa Mutambala, hii imekuwa ni habari nzuri kwa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, kwani aliumizwa vibaya na Percy Tau katika mchezo wa klabu bingwa, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo uliomalizika kwa bao 1-1 na bao la kusawazisha kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa likipachikwa na Pacome Zouzoua, nyota ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana katika msimu huu. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.